Ufikiri ukipendwa kuna kitu utakosa eh? Hujataka mke, watu washakohoa, she tukupe mzigo. Lakini kama upendwi, kapose mara 100 upewi. Sasa utaulizwa, sasa shekhe unamtakia nini sasa? Sasa namtakia nini tena? Damu ya kunguni. Sasa nakupa mafaili hayo. La kwanza, ili upendwe na uwe na mzigo. Maneno kama haya ya miaka 10 iliyopita niliyasema hapa, miaka 10 kasoro, na leo naongeza kitu kipya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah al-qaim huquqillah ma dhaqat illa farajaha Allah wa ala alihi wa sahabihi ajma'in. Nayo kwenye simu ukitaka nitakupa. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad alqaim lihuquqillah ma dhaqat illa farajaha Allah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Hii kila siku isome mara 1000. Shehe, utapendwa mpaka na maadui zako. Hiyo ni siri nakupeni. Huyu tu basi, kwa sababu asharekodi. Ungefungua mafaili ungesema kitu ungeshangaa. Na nikwambie tu, hii ndo akiba yangu nilokuwa nimebakisha. Wallahi nimeitoa. Ila asokuwa na bahati ya bahatiki, yani utaiacha hivi hivi. Yani ungekuwa unajua, ungenijia na gari nyumbani kabisa, umejaza mafuta alafu ukaja kunilipa. Elimu kubwa sana hiyo. Na hapo nimepita hivyo tu, ndio nishapita hapo, sirudi. Mwenye kufanyia kazi afanye, afu kuombana hamna. 500 eh? Ai hapa. Hiyo swala ya hatari sana. Sasa naongezea maneno ya kusema msikitini sio ya mipasho, ndo haya ya kupeana password, sio mishipa imetuna. Leo tuna mradi Sheikh Kitunguu leo atuelewe si nani, mivitabu imejaa, ili iweje sasa? Watu tunaenda, uchumi unadorora, hali ngumu. Basi hili hapa kwa maanalo Sheikh, Allahu Akbar. Nitasema ujue, we mdomo hebu nzuie nisiseme, maana nitasema mengi zaidi. Nitasema mengi, lakini niseme tu Allah akinijalia wiki ijayo nitakuja. Uzuri wa sala hii haitumii siku nyingi. Haitumii siku nyingi. Haitumii siku nyingi. Yaani hii ya hatari kweli kweli. Ingekuwa hakuna hizi kadhia hizi, ningestadili, ningetaja ushahidi. Ningetaja ushahidi. Lakini hii hapa ina siri. La pili dogo tu, silatur rahimi. Pambana sana, kwa sababu leo ndo mambo ya kiyama yamekuwa. Kushika sana kizazi chako. Yaani shekhe, Uislamu ulivyokuja umetanguliza ndugu kabla ya yatima, umetanguliza ndugu kabla ya maskini, umetanguliza ndugu kabla hata ya tabia nzuri kwa watu. Wa idha akhadhna mithaqa bani israila la ta'buduna illa Allah, alafu wa bil walidaini ihsana wa dhil qurba kwanza, alafu waliyatama wal masakin waqulu linnasi husna. Kwa hiyo anaelea mayatima unamshinda, anayefariji maskini unamshinda, mwenye akhlaki njema unamshinda. Wewe unaedili na mambo ya ndugu. Ukisikia msiba wa ndugu wewe ndo mwanzo, kifika unashughulika, utafikiri umefiwa wewe. Msiba mjomba wangu bwana, mkewe kafa, basi kila kitu michango, sanda itakuwaje? Ukisikia harusi ya ndugu, shekhe, hata iko wapi ukosi.
Lakini hapa tumeanzisha taasisi zetu za kutembelea wagonjwa, amana nzuri, lakini ndugu zako akiumwa uonekani, hasa wewe hawaswali. Majahili tu ndugu zetu mtihani. Usitenge ndugu zako kwa sababu ya imani. Afdalu sadaqatin ala dhi qarabatin, sadaka nzuri inaanzia nyumbani. Sio maneno yangu, ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Man arada an yabsuta rizqahu, anayetaka umri utanuke uwe na baraka na riziki ifunguke, falyasili rahim, yaunge tu kizazi. Kama wewe ni mtu wa dawa na tablighi, hakikisha ndugu zako uwapendelee wawe kama wewe. Kama wewe una kiduka umefungua Kariakoo, hakikisha waondoke na njaa, wajaze hapo, kaeni hapa. Leo ukienda nyumbani kwa mtu kumejaa mashemeji, ndugu zake hamna, roho mbaya. Sasa mtu akiacha kumsalia Mtume, lakini cha pili akitelekeza ndugu, ukoo wenu inawezekana mko milioni 10 kila kichwa. Kwa hiyo ukitelekeza, maneno ya Mtume anasema ule ukoo kila kichwa chote kinakulaani. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu mambo yamebana, shekhe, laana za ukoo, laana za ukoo. Ukisikia maana ya laana, matrudu min rahmatillah, ni ile kufukuzwa katika rehema za Mungu, kila kitu kinakukataa. Unaona biashara ziko inaenda vizuri, kila siku kukicha zinashuka. Umezinguliwa na mashehe, kila shehe umeenda, twende kwa Sheikh Muhammad Taku akanipige dua, umepigwa dua zima, shehe dua zake hazijibu. Kumbe una laana. Na ukiwa na laana, cha kwanza unakuwa mtumwa wa madeni. Yaani huo ndo mtihani. Mnajua madeni, mnayasikia. Madeni yana majanga 10, shekhe. Janga la kwanza, ukiwa na madeni, cha kwanza kabisa heshima yako itashuka. Jamani, ndivyo sivyo? Nchi zinazodaiwa kwani zinaheshimiwa? Zinadharauliwa. Shehe anayedaiwa heshima yake inashushwa. Sasa akaja mtu tu anakukwida, anakupeleka hivi, unamzaa, kisa anakudai. Na madeni hayana adabu, hata kama ni katoto kadogo unakaogopa. Ukiona kaja kule unaanza kukatiza, wewe shehe unaenda wapi? Njoo, njoo, njoo. Madeni la kwanza hilo. La pili, ukiwa mtumwa wa madeni utakuwa na idadi nyingi ya maadui. Maana mtu atakudai mpaka atakupeleka ndani. Kwa hiyo hata kama angekuwa rafiki yako anakutoka rohoni. La tatu, utapunguza uhuru wako. Yaani kuna mitaa upiti hata kwa bahati mbaya, hapo bombomu ukatishi. Twende, mimi nitapitia huko. Sawa eh? Ukitumia hela kwenye simu, we usitume Tigo, umo unadaiwa, umo unadaiwa, umo. La nne, utaaibika, utamwaibisha mkeo, mtoto ukija kudaiwa. La tano, utaongeza idadi ya maradhi, madonda ya tumbo, presha, shauri ya madeni, na madeni usiseme. La sita, wanasema hauwezi kwenda mbele kimaendeleo, ila utarudi nyuma. Umeona hiyo kitu hiyo mbaya hiyo, kwa sababu hata maendeleo madogo yataisha shauri ya madeni. TV umenunua hela nyingi, unauza bei che. Umenyang'anywa simu afu unajiliwaza kimfaacho mtu chake huyo. Wewe simu ya 200,000 unadaiwa 20,000 imeondoka. Njoo ukomboe simu yako kama mwanaume. Ah bwana, chukua bwana, nitapata ingine bwana. Ulikuwa unatembea na gari, umeuza gari ya milioni 80 unaitupa kwa milioni 20 kwa sababu unataka kufungwa. Madeni yamekukongoa. Yaani ukiwa na madeni upige hatua. Jengine la ngapi? La saba, utaondosha furaha kwenye familia yako. Hawezi wakafurahi. Shekhe hawafurahii. Watu wengine wanadai vibaya, hawana heshima na matusi na mikwara. Huyu baba yenu yupo hayupo? Mara wanakutia pingu, wanakuja na mgambo, unafungwa, watoto wanalia, msilia anarudi. Huyo. La nane, baya zaidi, ukiwa na madeni Shekhe, utakuwa uaminiwi, na ukiwa uaminiwi mtihani. Kuaminiwa heshima. Ukiwa uaminiwi, shekhe, njoo ukope hapa msikitini 2000 upewi. Utasema mpeni tu kama sadaka, huyu huyu aaminiki. Mabenki hayakuamini, misikiti hayakuamini, kwa sababu ukiwa na madeni unaonekana kama tapeli. So simu za watu wanaokudai upokei, shekhe. Unapigiwa simu ta, bwana, sijui nitamjibu nini huyu. Trrr, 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 trrr. Simu unaiona kwanza, kabla hujapokea unachungulia. Kwanza furaha yote inatoka, si ndio hivyo? Sasa huyu anapiga kama anadai roho, mwisho anakubadilishia namba. Na yeye alipokuwa mjanja ufikiri anakubadilishia, anapiga pale pale, anasubiria usahau. Tata, simu mpya imeingia na wewe umejisahau. Halo, unamsikia yeye. Ukisikia yeye unarudia halo, halo, ongeza sauti. Sijui maiki mbovu hii. Ndo zako shekhe. Hebu acha hayo mambo hayo. Acha hayo mambo. Inaonekana mmecheka, ndo maisha yetu bwana. Mungu atuondoshe madeni. Unaona mtihani. Sasa mabwana, lakini ukifanya hiyo salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam, lakini pia ukikithirisha kuunga kizazi, haya mambo kiukweli yanafungua. Lazima tuambiane ukweli, kwa sababu hasa zama hizi mabwana, ni tabu kidogo kumwabudu Mungu katika hali ya dhiki. Kuna watu ni mafaita wanapambana kweli, lakini madeni, biashara zinakufa, lakini maisha ya wengine hayaendi hivyo. Muislamu akipata kipato kizuri, wallahi anamwabudu Mungu kwa wasaa mkubwa. Uislamu msiuone hivi, unahitaji pesa nyingi sana. Huwezi kwenda kiwaliwali eti Maka ukahiji, pesa tu. Na wote tunapatamani Maka. Lazima faraidhi za dini zote ufanye, ufikie stage na wewe unatoa zaka. Wewe usikii raha kwamba nimemjengea marehemu babangu msikiti, nimemjengea mamangu pale Bombom, nimewajengea madrasa kubwa, msikiti wa Bombom mashallah, zile bati nimepeleka pale, si ndio khairati zenyewe? Ukiulizwa sasa hivi hapo shekhe, una sadaka gani? Sana sana umeleta biskuti za shilingi 200 msikitini. Huna kisima cha maji, huna mawe, huna chochote. Wewe umekaa tu, inshallah kuna sadaka Ramadhani tutapewa zakatul fitri. Itakiwa ukiingia unaona msikiti wa Mtoro, ile kapeti lote nimenunua mimi. Unaona pale markazi, ile gari inaobeba wageni nimetoa. Huko ndio kuwekeza. Lazima uwekeze. Uwekeze. Sasa lazima juhudul mal. Sasa Muislamu siku zote nasema anavyoita dunia ni tofauti na kwa Muislamu. Sisi tunalegeza vyuma kwa adhkari. Mabwana ndio nishasema. Hii sala hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, wallahi ni sala kubwa sana hii. Ni sala kubwa sana. Yani nasema kwa hisia zote. Pamoja na sala zingine. Na kila siku tukihamasisha sadaka, tutakuwa tunatoa dondoo dondoo za faida kama hizi. Mimi binafsi niseme tu, kwa kweli hayo ndo mambo ninayoyategemea sana. Yani sana. Ule muda wangu ukinipitia pale ofisini utagundua tu, ukifika ule muda wangu wa dhikri, hata tunaongea na wewe mimi nakata moto mpaka nimalize zile dhikri zangu, ndo uzima. Na ukiwa mtu wa adhkari, shetani atakuwa anakuogopa, alafu tutaepushwa na mengi sana. Lakini narudia tena neno, shekhe, adhkari hizi fanyeni, wallahi imani yako itaongezeka, kwa sababu utaona mambo yanakuja kwa kasi, alafu unaona una mpinzani. Yani inafikia stage hata balagha ya amalun, hata hujui hela unapataje pataje. Haya makaratasi mbele ya dini ya Mungu, yani cha mtoto, kwa sababu sisi tuna Mungu alokuwa hai na anatenda kweli kweli. Waambieni mashekhe wana vitu wa kuandikieni nyiradi, alafu mnakomaa nazo. Wenzetu wamekosa miungu, kila siku wanatembelea mganga huyu, mganga huyu, pasta huyu, pasta huyu, na hawafanikiwi. Sasa sisi Allah anatuita usione mchezo msikitini. Sasa nikwambieni, huu ugali huu tunautafuta tu kwa swala tano, lakini yale maisha ya futuhati ya kufanya mambo hizi nyiradi hizi, au usifanye mchezo na sala ya Mtume. Wewe sala ya Mtume ione hivi hivi, wallahi ione hivi hivi. Adhana simu hii, sala ya Mtume ioneni hivi hivi, ioneni hivi hivi. Naweza nikataja si kwa ubaya, pole Sheikh, wahi isingie roki. Naweza nikataja si kwa ubaya, naweza nikataja si kwa ubaya. Miaka 10 iliyopita nilienda maulidini Machimbo. Nilipofika pale nikazungumza, nilivyokaa kuzungumza akaamka na Sheikh Walidi akazungumza. Alizungumzia hamia, ule umuhimu wa neema ya kumsalia Mtume sana. Basi wakati amezungumza maneno kama yale, tukakaa chini mimi na yeye, tuliitwa sehemu tukale, tukiwa tunasubiri chakula. Akanambia niko wake hawa wanne, kila mmoja kwa siku mbali ya kuumwa lazima nimpe laki, na sina kazi, mimi ni imamu tu Kichangani pale. Na ni kweli. Akasema hii sala hii kila siku alfajiri, kabla alfajiri lazima niisome, na nisipoisoma mambo yatakuwa mazito. Akanaambia wewe si unafanya kazi hizi za dua, shekhe, ikibidi acha, wewe fanya hii. Kwa kweli, kwa ile namna tulivyoongea pale alinsisimua. Nilivyorudi tu Kiwalani, kila msikiti miongoni mwao huu, nikawa nawaambia Waislamu swala za Mtume ndo mpango mzima. Na pale markazi nikawaambia baadhi ya wazee, mimi najiona kabisa ama karibu ni mtu mwingine kabisa, tayari nimepata hii siri. Bahati nzuri nikipata kitu kizuri siwachi kusema. Sasa nilianza kuhamasisha kabla ya kufanya. Pale kwa Mo kuna mswala mle ndani, wakaanza kunifuata. Mtu mmoja akaniambia, shekhe, sijai kuweka hela benki, the first time nimeweka hela benki bwana. Akaniletea mzigo, nikawa nazinywa juisi, lakini sio zile za kiujanja ujanja, sio zile za kuchomolewa chomolewa zile tulizozitaja. Basi kila mmoja, bwana, nimeona matokeo. Nikasema wacha mchezo. Basi kipindi hicho nilikuwa na watoto wawili wadogo, nikajifungia ndani na wao na mama mzazi na mke. Nikamwambia kuanzia leo kazi kila siku baada ya asiri, yani hapa nasaliwa Mtume mpaka jua linazama. Mtoto akiegamia tu kidogo, usiegamie wewe, utaharibu ugali wa watu. Tukazipiga Sheikh. Allahu Akbar. Yani ndani ya ile wiki nikaa na maduka kama 9 pale mtaani kwangu kama yote, na kwa machuchu pia. Ukiniuliza mtaji nimepata wapi, wallahi sijui. Hakuna hata mtu mmoja akaja kanipa mzigo. Kama siara vile, nikanunua gari moja Lexus Harrier chogo, Kiwalani nzima nilikuwa nayo peke yangu, hatari. Ndege ya chini inaitwa. Da, kama siara vile, nikakimbia Kiwalani, huyo. Nikakimbia. Basi lile jambo nikalishikilia dunia nzima ikalielewa. Kuna baadhi ya maimamu hivi nimekaa nao uso kwa macho tukajadili. Sasa juzi nikaenda kwa maulidi ya rafiki yangu mmoja aitwa Sheikh Omar Muhia. Nilipoenda naye kule tukakutana tena na Sheikh Walidi. Sawa jamanini eh? Basi nilipokutana naye nikamwambia, bwana, sijui nikupe kitu gani. Umesikia maneno? Sijui nikupe kitu gani. Kwa nini? Nikamwambia bwana, ni ile tu binadamu hana fadhila, lakini nitakuzukia. Hata kama ni mgari mbovu nitakuja kukuachia. Nikamwambia ile swala ya machimbo ile, ambia nieleze. Nikamwambia kwa haraka haraka ilileta gari kama 15 kwanza ujue hilo. Akaambia nitafutie hata moja bovu uje kufanya ushahidi. Hapo hapo tukakaa. Sasa hizi sikupeni siri zangu mpaka tutafutane kwa kiwango. Akaambia njoo sasa. Kwanza ujue we kila ukimswalia mimi napanda. Na ndio ilivyo. Umeshapewa mimi. Njoo uone siri, njoo. Akantia jazba zaidi, nikajiona kumbe mimi sifuri hata sijapata. Sallu ala nabii. Akanambia haya mambo watu hawajui. Haya mambo watu hawajui. Na video yake hapa tumefanya pamoja. Basi akaniongezea siri hizo. Basi pale pale nikamwambia kabla hujasema lete niseme kwanza. Nikamwambia ujanja wote chachu ya Othman Michael imetokea hapa kwa Walidi. Juzi nimezungumza tukiwa pamoja. Akanchanganya sana yule mzee, ana vitu shekhe. Wallahi ana vitu. Shekhe wangu marhumu aitwa Sheikh Bakari Sifa, siku moja aliniambia Walidi anajua. Alafu kuna kitu amekifanya kikubwa. Kuna mtu mmoja anaitwa Chuma cha Mkuranga. Nikamwambia mimi nimekaa na Walidi hapa na Sheikh Ahmed Jongo, amejuaje kunifanyia hii action? Kuna action aliifanya bila yeye mwenyewe kujua. Yule Chuma cha Mkuranga akanambia Walidi ana jicho. Mmeshafahamu vizuri? Ana jicho huyu. Mungu kamtumia. Wallahi ladhim, kuna watu wa Mungu. Angalia mtihani kidogo aloupata, si ndio ilikuwa ukakasi, kwani kapata peke yake? Lakini ndio watu wanazidi kumfagilia, au mnasemaje? Jamani, ni mpaka wasiokuwa Waislamu sasa. Hamshangai? Ingekuwa mimi na wewe, alaniwe kabisa huyo sheitani. Lakini wewe unaonaje? Kuna siri ndani yake. Watu wanajipiga na vitu tu. Dini si mchezo. Hata matabiina walikuwa wakiona na maswahaba. Wale maswahaba anaambia, wewe mtume angekuona angekupenda sana. Sasa tujue kutembea na watu, tusiwachukulie wa kawaida, kwa sababu sehemu zao kila mtu ataka kufika, si kitu rahisi. Wenzetu wamemjua Mungu. Tufikie tu stage tuseme inna lillahi ibadun idha aradu arada. Mungu anawaja wakitaka naye anataka. Kinyume chake shetani hakuache, kwa sababu shetani ana upande wa pili. Lazima akuchonganyishe uwe maskini mpaka uwe fakiri, kwa sababu ukiwa maskini tu, cha kwanza uzinifu mbele. Watu wengi wanaozini wamekata tamaa. Mtu anayeshughulishwa na pesa, hata mwanamke anashuka samani. Tena unawakuta wale watu ambao hawana kitu, wale watu wenye pesa zao, hata wake zao hawana maajabu wa kawaida kabisa. Na unakuta asilimia kubwa ya wazinifu ni watu maskini. Shetani kamuonesha sawa starehe yako ndo, na kila mtu ndo hivyo hivyo. Mtu hasa akiwa hana pesa anawaza kuoa wake kumi kumi tu, lakini zikiingia utulivu upo, kwa sababu dini itakuwa kubwa sana. Masahaba waliona ghera, dhahaba ahlu duthuri biujuri, ya Rasulullah, watu wenye pesa wamepata thawabu nyingi kuliko sisi. Mtume akasema, ukisema la ilaha illallah ni sadaka pia bwana, kwani wao matajiri hawasemi? Usema Allahu akbar ni sadaka, kwani wao hawasemi? Bado mtu mwenye pesa ni ngumu kumfikia, ni ngumu kumfikia. Watu wanaenda Maka kama Kariakoo kila saa bwana. Ramadhani zikija hizi, kuna watu wameweka oda wanafuturisha Maka miji mikubwa mikubwa. Kuna watu wanazunguka amakin, zile sehemu fasihu fil ardhi za kutembelea. Kafika kwenye kisima cha Nabii Saleh, kafika kwa Nabii Ayubu, kafika sijui wapi. Anatembea ulimwengu, anaona athari. Ukienda sehemu zile, shakhsiyati imani itapanda, zinahitaji mzigo hizi. Kwa hiyo bado tutasema Na tutasema sana, hata ndoa zetu zitakuwa zina utulivu jamani, tukiwa na pesa. Ndivyo sivyo? Wallahi huo ndio ukweli wa mambo. Nikwambieni, hakuna mtu mbaya. Shekhe, ukiwa na pesa, yani kama unataka mzungu unamuoa sasa hivi. Jamani, ndivyo sivyo? Kama huna, piga kunuti mpaka kesho kutwa, hawaji. Mungu kaeka asbabu. Unataka Waarabu, utaoa mpaka utachoka wewe, tena utagombaniwa. Lakini ukiwa huna, maskini umepata mke mwenyewe kisirani, unabakia naye huyo huyo, unaogopa kumwacha, utapata wapi mwingine? Kuoa kwenyewe umechangiwa msikitini, tena umepigwa picha, umeozeshwa na mwenye mtoto wake anakuwa umwangalie bwana, umwangalie, uwe makini bwana. Lakini ukiwa na kitu, haya baba, umsikilize mumewe. Umeona, akikosea binti wataka kumuua, uwe na adabu, usimuuzi baba, basi yaishe. Lakini kama huna kitu, we habari zake kubwa. Kwa hiyo pia hii sala ya Mtume na kuunga kizazi, mambo simple tu. Haya ni adhaimil umuri, ni nawafili, ni ziada. Ishi na ndugu vizuri, alafu kithirisha kumsalia Mtume. Hii sala hii nkiweza, lakini sisemi ahadi, kwa sababu pale kwangu na printer, nkiweza naweza nikaitengeneza, nitawapa watu tu free of charge, nikaja nayo wiki ijayo, kaandika Kiarabu na Kiswahili. Kama sikuweza, anayetaka nitampa WhatsApp, ataiandika au ataprinti. Inasaidia wallahi, inasaidia. Tena leo nilikuwa nisiseme, sijui kwa nini nimeisema. Pengine ni riziki yenu hii, na tunaamrishana mambo ya kheri. Kwa hiyo ingieni kazini, mtaona mabadiliko wallahi, mtaona mabadiliko. Mimi binafsi nayaona, yani nilivyo hizo nilizozipata kwa shekhe huyo. Wallahi ili la mwisho, niko hapa msikitini jana, nimemuita mke wangu nikamweka chini, nikamsimulia, nikamwambia, unakumbuka tulivyokuwa Kiwalani nilikwambiaje? Ukaniambia sasa hao mashehe kwani wao washapata? Nikakwambia we tufanye tutapata. Nikamwambia tumefanya ile nyiradi, hatujafanya, tumefanya. Tumepata, hatujapata? Ambia tumepata. Nikamwambia sasa nimepata kitu kipya, hicho sikitoi kwanza. Ila nitakitoa, hicho sikitoi kwanza. Nikamwambia tumepata kitu kipya. Basi hicho kitu nimeanza nacho usiku wa jana. Nimeanza nacho usiku wa jana, hatari. Sasa leo sijui ni mwezi wa ngapi, lakini nakwambieni kitu kimoja, kwa uwezo wa Allah, kama umri upo nitasema tena siku nyingine, jamani, nilisema sijasema. Natarajia mabadiliko makubwa sana. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalina.